Ile story nilikwambia inafanyika mtaani vipi, lakini hapa unajua siku hizi pia watu wamekuwa na fujo kwa hii nyumba, hizi nyumba nakwambia. Ndio unawasikia wataalamu wasema mara kwa mara, by the mahali ambapo unaona moshi ujue ndani, jaribu tu we furahia kuona hiyo moshi ukiwa unaionea nje ama kule juu kwa chimney ikitoka. Ukithubutu chungulia kwenye dirisha ama ufungue ile mlango, moto itatoka kubwa na hata utachomeka wewe, wewe ambaye ni mdako. Unaelewa? Lakini jamaa sema kwamba yeye anashangaa mke wake amekuwa na tabia mbaya sana. In fact, mke amemwekea curfew. Unaelewa? Mke amemwekea curfew. Kuna time ikifika anampigia akasema, mwambie leo unakuja saa ngapi? Naambia kesho ndio make sure niko hapo by saa 5. Wewe mmekosa kufika hiyo saa 5. Kosa kufika hiyo saa 5, hata watchman hawezi kusaidia. Mke anafunga mlango na anakwambia ukipenda rudi mahali ambapo umetoka. Hata watchman huwa hata haingilii hiyo mambo, haingilii. Ati usijaribu kumfungulia gate, hey, utaona cha mtema kuni dadangu, ndugu yangu, popote pale ulipo. So wanashangaa kwamba wanaume wengine pia wanafanyiwa hivi kweli. Mimi nimekaa naye kwa amani, kwani mtu hawezi kaa hata mpaka saa 6, saa 7, saa 8, saa 9? Hamwe anaweza kuja kwake saa 2 asubuhi, kwani si ni kwangu? Kwa nini mtu anifungie kwangu, my house? Nilijenga na nyumba yangu, how now? Hiyo ni kifua ukileta huko, naambia utalala nje wewe, endelea kuongea hivyo. Nasema kwamba imeleta ugomvi na ugomvi na ugomvi, hata apiti aseme tu atakuja saa 5, hajaribu tu saa 5 na 15, saa 5 na nusu, saa 6. Oh, hapo sasa ndiye amelala akipiga story na watchman hapo nje vizuri sana bila soso wote.